Praise God again. My name is PST Maombi. Welcome in the mighty name of Jesus. Leo tunafunza faida ya kujiweka ukiwa bikira, na moja yake ni wakati unaolewa, ndoa yako inakuwa nzuri sana juu hukuwagi na ukumbusho wa other relationship, kama vile watu wanalala na watu wengi, unakumbuka when you are doing sex with your partner. Ya pili, mara mingi wakati ukiwa bikira ukiolewa, ule mume wako huwa hakudoubt sana juu anajua huwezi mbetray juu ulijiweka safe. Hata ana dhamiri yote ati nasema ati wewe ni mkora ama nini, huwa anakuamini 100%. Ya tatu, unakutaka wakati ukipata mtoto, kuna watoto unapata ambao hawana zile maroho za watu wale wengine wanalala na wanaume wengi kabla waolewe. Ule mtoto anatokaga akiwa na spirit yako ambayo ni roho ambayo sijachafuliwa na mtu yoyote. Lakini kitu watu wengi hawajaipata kujua, wakati unalala na watu wengi, mtoto hata ukimpata unakutaka kala zingine hazifanani mpaka ule mzee wako afanani na yeye, hata wewe ufanani na mtoto. Unakuta mtoto anachukua kala zingine hazieleweki, mpaka unadautiwa huyu mtoto si wa hiyo familia. Kwa hivyo uzuri wa kujiweka bikira kuna faida mingi sana. Ukijiweka bikira bado unacheza na mzee wako hata kwa barabara na uaibiki, juu hakuna mtu anakujua mwili wako. Ingine unakuta mara mingi ukiwa na partner wako, love yako inakuwa juu sana, juu hauna mtu ulishare naye love outside there. Kwa hivyo love yako umeweka pahali pamoja. I think you have learned something today. God bless you for watching. You are welcome.